Katika mahakama ya Kahawa, kaunti ya Kiambu.
Na ukitafakari hayo, serikali imehimizwa kuwasaidia jamii ya Wakenya wakongwe kupata matibabu bila gharama yoyote katika hospitali za kitaifa kutokana na kazi ambayo wameifanyia taifa kabla ya kustaafu. Wakizungumza wakati wa kuadhimisha Siku ya Wazee Duniani, baadhi ya mashirika yanayoangazia masuala ya wananchi wakongwe wameitaka wizara husika kusaidia kutoa msukumo kwa bunge kupitisha baadhi ya miswada inayoangazia maslahi ya wazee humu nchini, huku Wakenya wakihimizwa kuingilia kati kuwasaidia wakongwe wasiojiweza.
Most of them are unable to access healthcare. So for us to do that, we've been trying as much as possible helping the government to register them for SHA so that they can be able to get affordable healthcare at the comfort of their communities.
Those who are not able to be taken care of at this health medical camp have been referred to health facilities that we work with, and we'll follow up and ensure that they get services where they go.
Kuna wale ambao wako wagonjwa na kuna ambao wale wako wanaweza bado wanatembea kidogo, lakini naye hawana nguvu ya kufanya kazi. Naye hawa inafaa tena serikali iangaliwe mambo yao.
Zile pesa za uzeeni tunaomba msitusahau, mkumbuke kila wakati hizo pesa. Hizo ndio zinaweza kutusaidia. Mnaona tunaitwa wazee. Wazee inamaanisha huwezi fanya kazi. Tuko tu hapo tunategemea hiyo ya serikali. Mtukumbuke hata president wetu, msituache.